Ndio zile bebu zikam true, mimi nazigeuza siku siku kuu, mashampagne pupupu, tumejipanga tututu tutuswe, wafikishie habari watoto wa mtaa huu, wambie mteja akukute sokoni tu, au vipi? The city finest Kankara, what's happening?
Niko na Joh Makini. Unakuaje bro?
Bana, poa sana mzee.
Naona umechill sana.
Yeah bro.
Fresh. Show kubwa ambayo imeandaliwa na JUX pamoja na Vanessa Mdee. Wewe ukiwa ni msanii ambaye uko katika ramani kwa muda mrefu, unazungumziaje?
Mimi nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vitakumbukwa kwenye historia ya tasnia ya muziki wa kizazi kipya, lakini pia ni somo na funzo kwa wasanii wote kwenye huu muziki kwamba tukiamua tukajipanga kila kitu kinawezekana. Yes.
Mshaifanya tour na nyinyi kama miaka miwili hivi imepita, ya challenge ambazo mnakutana nazo ukiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao una roll na JUX sometimes hajawahi kugusa kwamba tunakutana na kitu hiki na kitu hiki hapa?
Yeah. Challenge zipo na hasa unapokuwa unafanya kitu kikubwa kama hiki, challenge lazima ziwepo. Kuna sehemu nyingine hata challenge nyingine zinakuja hata unakuwa ushinda kuelewa zinatoka wapi, kwa sababu kuna watu wengine pia wanaweza kaa tu from nowhere, mtu anakuwa hataki mfanikiwe au mfanikishe lile jambo. Kwa hiyo ni challenge ambazo na challenge zinavyozidi kuwa nyingi ujue umekaribia kule kuelekea mafanikio. Yeah. Kwa hiyo ni kukabiliana nazo na kuhakikisha kwamba hakuna kurudi nyuma, yani ni kusonga mbele.
Tegemee mwaka huu WEUSI pia mnafanya kitu chenu peke yenu.
Yeah, tuombe Mungu, tupo kwenye mipango, tunashughulikia baadhi ya taratibu mbili tatu za kupata sponsors na vitu kama hivyo, lakini sisi wenyewe binafsi pia tungependa sana kuwa na funga mwaka la WEUSI by the end of this year.
Funga mwaka la WEUSI. Nataka muifanye kwa mwaka huu.
Yeah.
Okay.
Unajifunza nini ukiona wasanii wanafanya tour za kwao wenyewe katika mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Ni kitu kizuri na hii inaonyesha kwamba mziki unakuwa. Kwa hivyo nafikiri kwa wasanii wengine wote hii ni kama chachu, lakini unajua sisi pia kama WEUSI mwaka jana ndo hatukufanya tour yetu. Sisi pia tulishafanya tour yetu ya funga mwaka la WEUSI kwa takribani miaka mitatu. Mwaka jana hatukulifanya kwa sababu ya kujipanga na kuja kivingine. Yeah.
Unakaa na washikaji wakina JUX, wakina Vanessa, changamoto gani ambazo huwa wanazisema na nyinyi huwa mmezipitia na mnajipanga vipi kuzikabili katika kuandaa show zenu wenyewe wasanii?
Changamoto zipo nyingi, lakini wakati mwingine ukizungumzia sana changamoto unakuwa kama unawapa watu uoga. Unaelewa? Kimsingi ni kwamba kitu ambacho wamekifanya Vanessa na JUX ni kitu kikubwa kwa industry, na nafikiri watu wa masoko wanaona, kila mtu anaona, wananchi wana mapokezi makubwa. Ina maana kuna uhitaji wa vitu kama hivi, inabidi viendelee kufanyika. Kila msanii inabidi aangalie kwa upande wake, kwa wenye uwezo ambao wanajiona wamefikia level ya kufanya vitu kama hivi, wasio na uoga, ni vitu ambavyo vinawezekana, na mfano mzuri ni kutoka kwa Vanessa na JUX.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama.
Tunawapenda sana na tunashukuru kwa kila support ambao wanatupa mafans wetu, na pamoja na changamoto ambazo tunazipitia, lakini hatuwezi kuacha kufanya kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo waendelee kutusupport, waje kwenye show zetu na wasupport kila msanii anayefanya vizuri, na wanunue bidhaa, nguo za wasanii, au si waje kwenye show. Ndio kitu pekee ambacho kitatufanya sisi tuendelee kuwapa elimu na burudani na kusababisha mziki wetu uweze kukua, kwa sababu kama wao hawatusupport hatuwezi kusonga mbele, na lazima kila kitu inabidi kianzie nyumbani. Kwa hiyo kuanzia hapa nyumbani Tanzania inabidi watu wawe wakubwa, wawe na kipato kikubwa, ndio tunaweza kupush zaidi mziki wetu pia nje. Yes.
Asante sana bro.
Cheers bro.
Thank you.